Kutukontrole sisi, ndio maana soko inazidi kuwa uchafu zaidi. Ila tulikuwa naomba mtusaidie, wao watu wa hygiene njoo wazidi kutufanyia makontrole juu soko ikuwe vizuri.
Watu wanasababisha kuwa na uchafu msokoni ni watu wa hygiene. Watu wa hygiene wanajitia ni watu wa hygiene, lakini hawajua mambo ya hygiene ni kitu gani. Wao wanapata kila Jumapili wanakuja kukomboa sokoni. Unakutana wanatuambia tufanye hygiene. Sie mimi nilimwambiaga mambo ya hygiene. Hygiene unapasha kwanza unatushika si wote unatubeba kwenye hospitali unatupima. Kisha kutupima tunakuta mwenye na ugonjwa unamfungia soko. Lakini wao wanakuja msokoni kila siku tunalipa franga 500 500. Ni ya nini? Je, mimi nauliza kwanza hiyo. Tunawaambia sie tunalipa, kuna mzoa uchafu hapo mwenyewe anaitwa Mana. Anazoa uchafu kwa kupendele, siku anajihitaji ndio siku anazoa. Siku anajihitaji hata.